Rais. Hatuwezi kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa kuacha kukusanya milioni 900. Milioni 900 inaweza kujenga nyumba ngapi za walimu? Milioni 900 inaweza kujenga vyoo vingapi vya wanafunzi wangu? Madawati mangapi ya wanafunzi wangu? Kero ngapi za watumishi inaweza kulipa katika milioni 900? Mimi nawaambia do or die, lazima mkusanye hiyo milioni 900. Msipokusanya milioni 900 ambayo ninawadai na nyinyi mna uwezo kwenda kukusanya, basi mtakuwa mtoshi katika nafasi zenu. Hiyo lazima niwaambie very clear. Maisha saa 2:30 Jumatatu, wakuu wa idara wote vijijini, kila mmoja kwenye kata yake.
Eneo la kwanza na kuu ni ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilifanya makusudi ili uweze kutuongezea nguvu sisi katika wilaya ya Maswa kutokana na msukumo mkubwa wa kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato. Katika wilaya yetu ya Maswa tulikisia kukusanya shilingi bilioni 3 milioni 651 134 elfu, lakini mpaka sasa, mpaka tarehe 23 Mei 2024 tumekusanya shilingi bilioni 2 736 579 elfu na 486 na senti 91, sawa na asilimia 74.95. Na mwaka wa fedha wa 2023 2024 unaisha Juni 2024. Tumebakiza almost mwezi mmoja wa kukusanya mapato kama sio siku 25. Kwa makisio haya, halmashauri ya wilaya Maswa katika kipindi hiki kilichobaki tunahitaji kukusanya zaidi ya shilingi milioni 914 ili kufikia lengo na kutekeleza azima ya serikali ya kutaka tukusanye fedha kwa asilimia 100.
Kuanzia nikishatoka leo, kila mmoja aende kwenye kata yake kuanzia wiki ijayo. Sitaki kuona mtumishi yoyote mkuu wa idara anakaa ofisini. Nendeni kwa wananchi mkasikilize kero. DMO, ukienda kwenye kata ambayo unasimamia mapato, utapata nafasi pia ya kutibu kwenye hiyo kata, si ndio jamani? Wewe ukienda Wigelekelo, ukienda kwenye kata yanayotoka mwenyekiti Lalago, ukikaa pale Lalago tuna kituo cha afya. Ukishakusanya unaenda kituo cha afya pale, unasema DMO specialist umefika, haya unaanza kutibu pale. Ndio kazi yako. Unafanya kazi gani? Unatibu, unatibu, unatibu. Jioni unarudi, umekusanya mapato lakini pia umetibu wananchi. Kwa hiyo unapata thawabu mara mbili. Umekusanya mapato lakini na kutibu umetibu kwenye kata hiyo. Kwa hiyo wiki hizo mbili tatu mpaka kufika mwezi wa 6 kwenye ile kata DMO utakuwa umehudumia wananchi wangapi? Na watakuombea utakusanya mapato ambayo mwisho wa siku tutanunua dawa hizo hizo ambazo unaenda kuzisimamia. Tumekubaliana maisha, usirudi nyuma kwenye hilo. DC naomba ulifanye, sio naomba, wewe nakuagiza. Nataka wakuu wa idara wote waende kwenye kata ambazo wanazisimamia. Mkienda huko mkasikilize na kero. Kwa hiyo wakuu wangu wa idara ninawaruhusu kwenda kwenye hizo kata kuanzia Jumatatu mpaka tarehe 30 mwezi wa 6. Sitaki kumuona mkuu ofisi zenu hapa mnakutana Jumatatu tukuleta taarifa. Mimi kwenye kata yangu la Lalago tulikubaliana kukusanya milioni 200, nimeshakusanya milioni 50. Nikishamaliza moto kijijini kwenda kukusanya mapato na kwenda kusikiliza changamoto za wananchi. Haiwezekani kamati ya usalama ya wilaya inakaa wanaumiza vichwa, wanawaumizeni nyinyi alafu nyinyi mmelala usingizi. Agizo la tatu au la pili. Kamanda TAKUKURU upo rafiki yangu? Nakuagiza. Nataka taarifa ya post mashine zote katika wilaya ya Maswa bila kumwonea mtu yoyote. Kuanzia Jumatatu, dispatch timu yako unipe taarifa za post mashine zote kwenye wilaya hii zinazofanya kazi na zisizofanya kazi na makusanyo yake. Sawa? Nataka taarifa ya post machine kwa sababu kazi yako pia wewe ni uchunguzi. Chunguza post machine zote kwa watendaji wa kata pamoja na vijiji, na uangalie mtiririko wa deposit za fedha zote. Lakini pia nina taarifa Muangalie kama kuna post mashine nyingine ziko huko mtaani, najua na zote mzifuatilie. Na hii ni agizo sio la kwako tu, ni kamati ya usalama ya wilaya. Nataka majawabu ya hayo ninayoagiza. Lengo langu nataka post mashine zote zinazokusanya fedha ziingizwe kwenye mfumo rasmi wa serikali ili ziweze kutumika. Kaa rafiki yangu. Uzuri wa vyombo vya dola unawaagiza na wanatekeleza, na taarifa nitaipata. Mtumishi yoyote ambaye ataonekana hajadeposit fedha hapa, jihesabie huna kazi, umekula hela ya umma. Kuna mtumishi Maswa hapa, mnakumbuka mpaka kesho tunapambana na ile hoja, milioni 19 amekaa nayo milioni 19 mwenyekiti haja deposit, amekula. Baada ya kula, madiwani hawa sijui nani aliwashauri, wakamfukuza kazi. Walipomfukuza kazi, CAG akapita na sisi, mwenyekiti akasema milioni 19 nahitaji ambayo undeposited money, nahitaji niione. Lakini yule tumemfukuza kazi, CAG hajazungumza kuhusu kazi. Amezungumza tu nataka milioni 19 yake ya serikali. Kweli sio kweli? Wewe diwani si ulikuwepo na wewe ulishiriki kufukuza yule mtumishi? Kaka yangu, rafiki yangu, si ndio? Yaani mwenyekiti wamemfukuza kazi,